Pia
Unaitwa nani?
Edi
Edwin. Dini yako?
Ukristo
Karibu sana. Unaonaje mahubiri yetu?
na nashukuru naenda vema,
Unashukuru na
waenda vema.
unaenda vyema. Karibu sana. Una swali gani wewe?
Swali langu nimesikia mada kidogo, hata kama nimesikia kama imeenda mbali, lakini nimesikia
Hii tulikuwa tunazungumza na huyu au ya kwanza tulikuwa tuna
venye tu mko naongea kuhusu kuabudu na kuhusu kuabudu, kama kwa nini Wakristo wamwabudu Yesu, lakini nimekuta mada ya kwamba kwa nini Wakristo wamwabudu Kristo Yesu.
kuabudu? Wewe una swali gani? Au unataka kutuambia unamwabudu Yesu?
Mimi nashangaa, kwani kuna ubaya gani?
Ubaya.
Sasa kwa sababu
Ngoja. Kumwabudu Yesu kama ina ubaya gani?
ya tatizo liwapi?
Tatizo hili hapo, mpe huyo. Yeremia 17:5.
Hey.
Hilo ndo tatizo hapo.
Yeremia 17:5 inasema tunatafuta tatizo la kumwabudu Yesu. Tatizo ni nini? Inasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Asemaje? Tatizo ni hilo. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye nani?
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Anayemfanya mwanadamu kuwa ndio kinga yake, kisha moyoni mwake akamwacha Mungu.
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Je, Yesu ni mwanadamu au si mwanadamu? Timotheo 2:5 wa kwanza.
Hey. Timotheo wa kwanza 2:5.
Soma. Kuna Mkristo mdogo mdogo hapa anakuambia si mwanadamu, alafu ukimuuliza andiko atakuwa hana. Yaani wewe ukiona mtu apiga kelele juu ya boksi wewe. Endelea.
Ngapi baba?
2:5 Timotheo wa kwanza.
2:5 Timotheo wa kwanza anasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
Sikiza vizuri, kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu ya wanadamu ni mmoja, kati ya Mungu na wanadamu,
Sio kati ya Mungu ya wanadamu, kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
mwanadamu Kristo Yesu.
Kisha mwanadamu nani? Mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hivyo Biblia inatuambia Yesu ni mwanadamu, sawa?
Mwanadamu,
Na andiko la Yeremia linatuambia amelaaniwa mtu yule amtegemeaye nani?
mwanadamu
Kwa hivyo yeyote anayemtegemea Yesu na kumwabudu ana nini?
analana anayo.
Mpe maiki, hilo ndo tatizo. Umenielewa?
Sawa sana mwalimu,
Umenielewa lakini?
sijakuelewa, kuna mahali sijakuelewa kidogo, subiri kidogo.
Wapi? Lenga kabisa hilo tatizo, sema hapa ndio sijapaelewa. Lenga hilo tatizo.
Unajua ni kwa nini? Ngoja kidogo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia.
Alafu ujue laana ni nini? Huenda laana ndio hiyo sasa ambayo huelewi. Ndio laana yenyewe inacheza hivyo.
Sawa.
Endelea.
Unajua nashangaa kama mwalimu wa miaka nilikuwa nafikiria ungenijibu vizuri. Nimekuuliza jambo ambalo limetolewa na Yeremia, itasema kuabudu, nasema amtegemee mwanadamu.
Nini kumtegemea mwanadamu?
Ngoja ngoja tafadhali.
Unamtegemea kivipi?
Andiko alitasema usimsujudu Yesu Kristo. Ulikuwa umesema kumwabudu Kristo ni mbaya, na mimi najua kumwabudu Kristo si mbaya. Sasa mimi nangojea andiko linasema usimsujudie Kristo.
Nisikize sasa. Nisikize. Sawa.
Rahisi. Sasa nisikize, alafu na mimi pia kidogo tafadhali, nipe andiko tafadhali ya kwamba Wakristo wanafanya vibaya kwa kumwabudu Kristo, kwa sababu andiko limesema tusimwabudu Kristo.
Nisikize basi. Kumwabudu Yesu. Haya mpe. Haya mpe. Wewe unachelewa mbona? 15:7 Yesu mwenyewe anasemaje?
Mimi niko hapo hapo mwalimu. Hey, 15:7 Mathayo.
Wewe vipi?
Hey, inasema
Wewe usirushe mawe kituo cha polisi wewe, shauri yako wewe.
hatari kubwa.
Hai. Endelea.
Enyi wanafiki,
Yesu anasema enyi wanafiki na wasiwasi na uliokaa hapo, huenda ni miongoni mwao. Endelea.
ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu.
Kisha anarudi Yesu anasema ni vyema alivyotabiri nani?
Isaya
Isaya kwa habari zenu. Endelea.
akisema, watu hawa
Alisemaje? Hawa hawa
huniheshimu kwa midomo,
wanamheshimu Yesu kwa mdomo kivipi? Nalala na Yesu, naamka na Yesu, natembea na Yesu.
akikungua
Akiguswa kidogo Jesus. Unaona?
watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao
Watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ndani ya mioyo yao watu hawa mbali na Yesu
iko mbali nami.
Fundisha mafundisho
Yaliyo maagizo ya wanadamu.
yaliyo maagizo ya wanadamu. Mnakaa huko na viongozi wenu, tumwabudu Yesu. Hayo ni maagizo ya wanadamu. Yesu kando, nyinyi endeleeni na maagizo yenu ya wanadamu. Mpe maiki.
Ndio maana Waswahili wanasema unafanya kazi ya kanisa.
Bure tu.
Haya.
Mwalimu, hai, Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini nakwambia hivyo mwalimu?
Asifiliwe na nani sasa?
Kumbe unasoma andiko unanijibia swali rahisi kabisa.
Na kujibia?
Hebu 15 mstari wa 7 mwalimu. Irudiwe tu.
Soma.
Hawa waniabudu bure.
Hawa
Maanake walikuwa wanamwabudu, lakini wamwabudu kwa unafiki. Wanamwabudu kwa unafiki.
Haya, rudia.
Ngoja,
Rudia mwalimu. Rudia, ndio shaumia hivyo.
ngoja mwalimu. Soma andiko
Sasa na mimi nitaandiko.
15 mstari wa 7.
Nisikize, nisikize. Nisikize.
Ngoja tusome polepole mwalimu.
Si mwalimu huyo anasoma.
Wakusoma mimi hapa, mimi ndio mkali wao, hebu tulia. Inasema, enyi wanafiki, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari yenu.
Ndio.
Inaendelea ikisema, akisema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami,
Akisemaje? Watu hawa miongoni ni wewe hapo. Mioyoni huna Yesu kabisa wewe. Na hao
nao waniabudu bure
tulia mwalimu, niende na akili yake.
kabisa.
Niende na akili yake ndio ujue kwamba mimi nishakubebea mpaka akili yako.
Ngoja nasikiza mwalimu wangu.
Sikiza. Nisikize. Anasema nao wanaabudu bure. Kwa hiyo anasema Yesu kuna watu ambao wanamwabudu. Sawa, lakini ambao ni wanafiki tena wanamwabudu bure. Kwa hivyo yeye anataka ajifanye anamwabudu kwa faida. Toa andiko kumwabudu Yesu kuna faida. Mpe basi. Anayo, tufunge kazi.
Asante.
Ndio tumeshamaliza hivyo.
Nataka tu kitu rahisi sana mwalimu, kwamba Yesu astahili kuabudiwa.
Yeah.
Anastahili kuabudiwa huyu Yesu. Isaya 9 mstari wa 6.
Soma. Unaona?
Yaani hapa anajinyonga na Bolgam.
Yaani mwalimu, subiri kidogo. Subiri kidogo. Yaani mimi nakuuliza, toa andiko Yesu anasemaje? Wewe unaenda kwa Isaya.
Niabuduni.
Kwani unamwabudu Isaya? Soma Isaya. Soma.
Isaia
Soma 9:6.
9:6 inasema,
Maana kwa ajili yetu
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
mtoto anafanyaje? Jamani. Hey. Yaani anaabudu mtoto.
tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu,
Endelea. Ndio. Ndio.
Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Haya, mpe maiki.
Anayo
Ndio hiyo.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Kwa nini anayeitwa Baba wa milele?
Ni nani huyo?
Mbona?
Ni nani sasa huyo?
Okay.
Ni nani?
Nani anaitwa hivyo?
Ni nani sasa?
Anaitwa hivyo Baba wa milele ni nani eh?
Ni nani?
Yohana 14 rafiki yangu. Ngapi? John chapter 14. Andiko la 4 la 5.
Ndio maana mwalimu ulipompa hilo andiko akwambia unakufa. Na ndio hivyo unakufa na corona wewe.
hatari kubwa. Yohana 1:14.
Yohana 14 mstari wa 5 rafiki yangu.
14:5.
14:5. Ameanzia mbali lakini najua anakuelekea. Anaenda.
Haya.
Nenda huko pia tunafanyia postmortem. Endelea. Tayari ni maiti manake huyo. Endelea.
14:5 inasema,
Inasemaje?
haya, inasema hivi:
Msomee, msomee.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia.
Akamwambia nini? Bwana, hatujui uendako.
Nasi twaijuaje njia?
Tujuaje njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mimi ndimi kweli na mtu.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Endelea.
Kama mngalinijua mimi, mngalijua na Baba.
Mngemjua na nani?
Tangu sasa mmemjua tena mmemwona.
Mume tena.
Filipo akamwambia, Bwana, Bwana, tuonyeshe, tuonyeshe Baba yatutosha.
Akasemaje? Tuonyeshe. Baba yatutosha. Endelea.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi
Pamoja nanyi siku hizi zote,
siku
siku hizi zote usinijue wewe.
hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Endelea.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amemwona nani? Imetosha, endelee.
Anasema anayo.
Imetosha, mpe alete hoja.
Aliyemwona Kristo amemwona Baba.
Kwa hivyo kuna Kristo na nani?
Ngoja nimalize.
Je.
Ni mimi nakujibu. Sasa unataka kulinda fulani kwa Kama nakufa wewe, kama nakufa baba, wacha nife pole pole nikionekana.
Nikwambia nakufa na korona. Ah, asante. Takbir.
Wacha haraka.
Endelea.
Wacha haraka. Nilikupatia andiko kwamba maandiko yasema kwamba kuna mtoto kazaliwa ambaye anaitwa Baba wa milele, anaitwa Mfalme wa Amani, anaambiwa ufalme wako ni wa milele daima zote. Sasa nikakuonyesha tena mtoto hakuja Filipo ataka kumuona, sisi ataka kujua Baba yu wapi. Yesu anawajibu, aliyeniona mimi kamuona Baba. Nanielewa sasa maana yake ya kwamba yule mtoto ambaye alizaliwa mwanamume ambaye anaitwa Mungu wa milele sio mwingine katika maandiko isipokuwa ni huyo Kristo Yesu.
Kwa hivyo wewe umeandika.
Ninao maandiko ya rafiki yangu, ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Wewe umeandika. Ah, tulia. Hilo andiko kwanza lifanyie kazi. Maliza, lakini hilo andiko lifanyie kazi.
Sasa hiyo hiyo, ngoja tu nimalize, ngoja nimalize,
Lenye umetoa. Lenye umetoa lifanyie kazi. Maanake na tabia moja mimi ukitoa andiko nalitumia.
ngoja utatumia ina shinda.
Sawa?
Ngoja nimalize kwa ujinga wangu nifundishe la baba. Hata haraka.
Lakini usitoe andiko lingine litumie ile andiko.
Ah, wewe unatoa maandiko nyingi, nani amefundisha? Si ni swali langu rafiki yangu. Wacha niulize swali. Yesu ndio umesema upande mmoja Yesu alikuwa mwanadamu, lakini upande mwingine Yesu huyu unasema ni mwanadamu. Wacha kwanza tujue hali yake ya mwanzo. Kwanza alikuwa namna gani?
Chukua mic hiyo ukienda hivyo hatuendi sasa. Yaani sasa hivi unaanza kutuelezea eti hali ya mwanzo. Yaani utupoteze kwenye ile andiko sasa maana yake. Mwalimu, tutarudi kwa andiko hili, lakini kwanza tumfunze katika Isaya 9. Hapo tumalizane na hiyo kwanza. Wewe vipi? Ala, yaani mimi na tabia mbaya wewe. Yaani ukitoa andiko siachi. Sawa. Yaani silaha unataka kutumia kulipigana mimi, mimi ndio nitaitumia kwako.
Ngoja hili andiko umelitoa mwenyewe hili.
Sikiza sasa. Endelea.
Umelitoa mwenyewe ile andiko.
Andiko umetoa mwenyewe.
9:6 inasema,
Soma. Maana
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
kwa ajili yetu mtoto Jamani, ukisikia mtoto amezaliwa tayari bado. Hivi Yesu alizaliwa wakati wa Isaya?
Tayari
Kwani mtoto gani huyo sasa? Ni mtoto gani anamzungumziwa? Na ina maana huyu mtoto anayezungumziwa wakati wa Isaya ni mtoto alikuwa tayari amefanyaje? Shazaliwa.
kashazaliwa. Yesu alizaliwa wakati wa Isaya.
Sasa wewe unakuja kumuingizaje Yesu hapo?
Ampe ajibu.
Anajibu sawa. Ni huyo mtoto anamuingizaje Yesu? Alafu pili, jamani, Mungu kuna wakati alikuwa mtoto mpaka aabudiwe. Kwa hivyo ni maneno gani anatuambia hapa ya kufanya eti kuwe kuna Mungu?
Tuabudu bwa mdogo.
Sasa huu ujumbe ndugu yangu, ukirudi nyumbani kaanzie Isaya 8:3. Huyo mtoto anatoka huko, unaelezewa sifa zake huko. Rudia.
Ashataja tayari jina.
Rudia.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Isaya mwalimu 8:3.
8:3.
Tunatafuta huyo haya. Huyo mtoto yeye ameanzia 9:6, wakati huku 8 ndio kulianzia ujumbe wa huyo mtoto. Mpaka 9 huko anaelezewa habari zake. Wewe unakuja unafix Yesu. Kwa nini unachukua spare ya tuktuk unaiweka kwa trailer? Hatari kubwa. Wewe vipi? Tairi zake trailer inaweza bebwa na tuktuk. Wewe vipi bwana? Endelea.
Nami nikamwendea huyo nabii mke,
Hizo andiko naambiwa nami nikamwendea huyo nabii mke,
naye akapata mimba.
Naye akapata mimba. Huyo mtoto aliyemzaa, habari zake ndio huko mbele zinaelezewa. Ambao haya kwanza ni mambo ya ushirikina, wanazungumzia nabii mke alitoka wapi? Nabii mke jamani alitoka wapi? Haya ni mambo ya Warumi, wanaelezea miungu yao huko ambayo ilikuja ikafiksiwa ndani ya Biblia, kwa sababu Warumi ndio walikuwa wakitawala mpaka Israeli. Wewe unakuja tu unamfiksi Yesu hapo. Yesu haingii hapo kabisa, haingii.
Atoshei mwana.
Na kama mtoto, kwa nini? Kwa nini jina lake halikuwekwa moja kwa moja? Kwa nini? Hujiulizi hiyo pia, akili unayo? Endelea.
Akazaa mtoto mwanamume.
Unaona, alimzaa mtoto mwanamume, na ndio huyo habari zake huko, wenyewe wakiwa wanamwabudu wakimuita Mungu mwenye nguvu. Wewe unakuja unamuingiza Yesu. Yesu alizaliwa na nabii mke, na yeye aliyemwendea akaingia mimba ni nani? Wewe vipi mjomba?
Kisha
Unasema vipi Biblia? Endelea.
Bwana akaniambia mwite jina lake.
Nini? Akaambiwa huyo mtoto amuite jina gani?
Maher
Jina lake ndio hilo. Akaitwa Maher Shalal Hash Baz.
Shalal.
Majina mangapi?
Machache, manne.
Huyo ndo mtoto mwenyewe. Ukija sasa kwa habari za Yesu ulizozitoa 14 anzia 6.
Au anzia hiyo 5 aliyoanzia yeye. Sijui anasema mbona unaanzia chini? Anzia ile ile 5 aliyoanzia yeye.
Yaani andiko ukitoa baba tuache sisi.
Hatuachi.
Sababu lina pumzi ya Mungu litatumika tu.
Yani hatuachi. Nani angalia? Hatuachi. Soma.
Sawa.
Changamka, changamka.
14 kuanzia 5 inasema, Tomaso akamwambia,
Soma. Inasemaje? Tomaso sasa anamwambia Yesu, Bwana, sisi
Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
hatujui uendako. Nasi twaijuaje njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia nini? Mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ina maana, subiri kidogo, tumkwambia anafundisha andiko lake. Haina maana Yesu alale tukanyage twende kwa Mungu, bali tufuate mafundisho yake, na huo ndio ukweli. Ijapokuwa Kristo ukisikia ni njia, muona ehe, Yesu atalala tu, ndio maana mnadhani ni bebe, ni bebe, bembeleze. Kwa sababu nasema ni nani? Ni njia, wakili yenu na watuma ni mkanyage mwe. Fateni mafundisho yake nyinyi. Vipi? Endelea.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Angalia maneno ya Yesu, kama mngenijua mimi Yesu, mngemjua na nani?
Na Baba
Huyu hapa anamjua. Huyu hata Yesu anamjua huyu.
amjui.
Atamjuaje Mungu? Wakati amwita Yesu mwenyewe ndio Mungu. So kwanza ile andiko hapa lishakuwa ndio kwambia unakufa na corona ndugu yangu. Unastahili kuhurumiwa. Endelea.
Tangu sasa
Kisha Yesu anasema tangu sasa namjua.
mnamjua, tena mmemuona.
Tena namuona vipi? Endelea.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Akasemaje? Bwana. Yesu alisema tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Alafu Filipo anakuja sema hapana, tuonyeshe Baba ya kutosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Kisha anamwambiaje? Pamoja nanyi siku hizi zote, usinijue Filipo. Maliza.
Aliyeniona mimi
Aliyeniona mimi Yesu amemwona na Baba.
amemwona na Baba.
Nisikize vizuri. Una haja na rais wa nchi ya Kenya Uhuru Kenyatta, unafika State House unakutana na mzee Ruto, sawa? Unamwambia nataka kuonana na mheshimiwa, anakwambia aliyeniona mimi amemuona nani? Uhuru. Ruto ndio Uhuru. Ni nini maana yake hapa? Ni nini maana yake? Huu ujumbe umeanzia 14:5 mstari wa 28 ndio jibu lenyewe. Maliza. Wewe vipi?
28 nasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, nenda zangu tena naja kwenu.
Hey. Yesu asema naenda zangu kisha naja kwenu.
Kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Kama mngelinipenda nyinyi mngefurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa maana
Kwa maana maliza, huyo Baba
Baba ni mkuu kuliko mimi Yesu.
kuliko, na ukaacha kumwabudu yeye ukakuja kumwabudu Yesu. Mwalimu ujumbe, alafu mpe maiki.
Kubwa sana, hatari.